إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وتسليماته عليه صلاة دائمة ومستمرة إلى يوم الدين. أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. يقول الله تبارك وتعالى: يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير. ويقول أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن لله عبادا فطنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله مني وإياكم من النار. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi isipokuwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kufika hapa, vile vile na neema nyingi ambazo kwamba ametupatia, ikiwepo neema ya Uislamu pamoja na neema ya siha. As-sihhatu tajun fawqa ru'usil asihha la ya'rifuha illa al-marda. Ibadallah, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. عباد الله، إذا دخل أهل الجنة الجنة واستقروا فيها فإن أول دعائهم ما ذكره الله سبحانه وتعالى، وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. Ndugu zangu Waislamu, wanapoingia watu wa peponi waingie janna, katika miongoni mwa dua zao ya kwanza wanaomba, wanasema waqalu alhamdulillah, wanamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi, ambaye kwamba adhhaba anna alhazan, ametuondoshea hii huzuni, inna rabbana laghafurun shakur. Wanamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, huwal ghafur huwash shakur. Mimma yadullu ala anna alhuzna au juz'an minhu la budda an yusiba al'abdu fi hadhihi alhaya. Hii hapa inatujulisha kuwa katika hii huzn, katika ham au kipande chake cha huzn ni kitu ambacho kwamba lazima imsibu huu binadamu, na ndio ikawa leo katika munasaba tutakuwa ni wenye kuongelea alhamu walhuzn fi hayati linsani. Hii ham, hii wasiwasi ambao kama mwanadamu akunayo, humum na huzuni ambao kwamba inamkumba Muislamu katika hii maishatul insan, wa kaifa muamalatiha, na vipi itakuwa muamala wake na huyu Muislamu, ata vipi kuamiliana nayo. Ndugu zangu Waislamu, hii inna dunya laysat bidarin kamilatu saada, hakika hii dunia haijakamilika katika ile saada, katika ile furaha, katika ukamilifu wake. Na ndio maana anasema thamaniyatun tajri ala nnasi kullihim wala budda lilinsani yalqa thamaniya sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa yusrun wa usrun thumma suqmun wa afiya. Hakika vitu nane ambazo kwamba huyu mwanadamu lazima, kila mtu lazima atapitia. Wala budda lilinsani yalqa thamaniya. Ya kwanza sururun wa huznun, atapata furaha na vile vile atapata huzuni. Wajtima'un wa furqatun, vile vile kuna utangamano na kutengamana. Leo wa kullu dhi sahibin yawmun mafariqahu wa kullu zadin wa in abqaituhu fani. Said ibn Amir al-Mustaliq anasema wa kullu dhi sahibin yawmun mafariqahu, munasaba wa ijtima'un wa furqatun.
Kila mtu atakuwa ni mwenye kufarikiana na nani? Na sahibu yake, na rafiki yake. Wa kullu zadin wa in abqaitu fani. Na anaitolea mfano akisema vile vile ukibeba chakula cha safari lazima itaisha. Wa yusrun wa usrun, vile vile utapata yusru, utapata urahisi, wa usrun na ugumu, thumma suqmun wa afya, utapata ugonjwa vile vile na utapata afya. Fatilka tabi'atul hayatu dunya, hivi ndio tabia ambayo kwamba ni kayana ambayo kwamba hii dunia itaendelea kuwa hivyo. Walakin alaina an natadhakkara fi mithli hadhihi almawaqif, lakin mawaqifu alhammi walhuzni, kama Muislamu tunafaa kukumbuka na kutadabbur qawluhu subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna ma'al usri yusra fa inna ma'al usri yusra. Vile vile pale kuna urahisi, Allah subhanahu wa ta'ala anatufanyia urahisi. Allah subhanahu, kukiwa na ugumu Allah subhanahu wa ta'ala vile vile mwisho atatufanyia urahisi, na ikuwe ni katika dua ambayo kama Muislamu anaomba. Wakadhalika vile vile natadhakkaru wasiyatu nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam lisahabi aljalil. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamuhusia Ibn Abbas radhiallahu anhuma fi alhadith alladhi rawahu at-Tirmidhi wa Ahmad, anamwambia katikati ya hadithi nikinukuu, wa'lam anna an-nasra ma'a sabr, hakika hii nasr lazima kukuwe na ile kusubiri. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake wazulzilu hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu mata nasrullah, walisubiri mata nasrullah mpaka ala inna nasrallahi qarib. Allah subhanahu wa ta'ala nasri yake karibu, inakuja na subra. Wa anna alfaraja ma'a alkarb, vile vile kupata ile urahisi lazima kuwe na ugumu, kupata ile furaha lazima kuwe na majanga ambayo kwa yametokea. Wa anna ma'al usri yusra, vile vile ugumu pia hapo ndo kutapatikana urahisi. Mwisho Allah subhanahu wa ta'ala anakuja kumfanyia huyu Muislamu urahisi. Hii ni katika wasia ambao kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anampatia Ibn Abbas. Wa i'tiqadu almuslim kadhalika fil hammi wal huzni, vile vile katika humum na huzni Muislamu anafaa kuitakidi kama fi qawlihi ta'ala idh amara nabiyahu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamwamrisha mtume wake aseme qul, sema lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana, sema lan yusibana, hakuna kitu ambacho kwamba kitatusibu illa ma kataba Allahu lana, isipokuwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameandika katika lawhul mahfuz. Huwa maulana, huwa hafidhuna, huwa nasiruna, anatuhifadhi. Fallahu khairul hafidhin, Allah subhanahu wa ta'ala ndio anatuhifadhi. Huwa nasiruna, Allahu khairun nasirin, ndio ambaye kwamba atatunusuru. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala wawe ni wenye kumtegemea wale ambao kwamba wameamini. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kumwambia kusema qul hal tarabbasuna bina illa ihda alhusnayayn, je, semeni hatungoji isipokuwa husnain. Ma maana alhusnain? Imma an-nasr wa imma al-hazm. Yani i'tiqadu almuslim, iwapo itakuwa kushindwa, ilikuwa katika vita, iwapo itakuwa kushindwa ama kushinda, zote ni husnain. Allah subhanahu wa ta'ala ameifanyia ta'bir kwa husnain, hajasema kushindwa ni vibaya ama ni katika majanga, la, husnain. Hal tarabbasuna bina illa ihda alhusnain, tunangoja moja wao. Inamaanisha ilikuwa katika qadar Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ashaandika. Wa hasbuna wa kafina, Allah subhanahu wa ta'ala, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Hii ni katika dua ambayo kwamba mtu Muislamu anafaa kuwa anaisoma kila wakati, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, kama nabiyuna Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, yoyote ambaye kwamba atamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, wa hasbuh wa kafi, Allah subhanahu wa ta'ala atamtosheleza. Inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba kila kitu na kadari yake. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, aka kila kitu chochote kimeumbwa na kadari yake. Fa'lam anna Allaha qad a'adda lana ajran 'azima. Hakika hii humum na huzn ambayo kwamba Muislamu anapitia mbele yetu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuandalia ajran adhima. Wa fil hadith alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim, kama ilivyopokelewa, qala sallallahu alayhi wasallam, ma yusibu al-mu'min min hammin wala huzn, haitamsibu huyu mu'mini min hammin, Na humum, wasiwasi na afkar na stress, wala huzn, wala apate huzuni, wala adha, wala apate maudhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaipigia mfano akisema, hata shauka yushakuha, mpaka ile mwiba ambayo kwamba itakayomdunga, illa kafara Allahu biha min khataya, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anaitumia kama hiyo asbabu kumsamehea makosa yake. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirin. Hizi zote ni vitu ambazo kwamba ni muhimu, ni essential kwa mwanadamu. Walanabluwannakum, tutawapatia mtihani, bishay'in min alkhawfi, khawf, walju' wa naqsin, na njaa, wa naqsin min alamwali, na kufilisika, wal anfus, vile vile na anfus, wathamarat pamoja, wa naqsin min al-amwali wal anfus wathamarat wabashiri sabirin, vile vile wabashirie, wape bishara au sabirin. Hao ndio watakuwa kuwezana na hii imtihani, hii balaa ambayo kwamba hii yote ni vitu ambavyo kwamba mwanadamu anahitajia. Alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao kwamba watapata na musiba, qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Hii yote ni katika fadhila ambazo kwamba ni ujur ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia wale ambao kwamba wanasubiri, wale ambao kwamba katika hamu na huzn wanakumbuka kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna wao. Qala Wahb ibn Munabbih, Wahb ibn Munabbih anasema wajadtu fi Zabur Daud, nimepata katika Zabur, kitabu cha Zabur ambao kwamba ilitumilizwa kwa Daud. Yaqulu Allah ta'ala, ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya Daud, anamuuliza ye Daud, atadri man asra'u an-nas mamarran ala sirat, je, unajua ni watu gani ambao kwamba watakuwa wenye kupita haraka katika sirat, sirat ambao kwamba inajulikana. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia alladhina yurduna bihukmi, wale ambao kwamba wanaridhia katika hukumu yangu, imma khair imma shar, wa alsinatuhum ratbatun min dhikri, na alsina zao, ulimi zao, ratba ni nyevu, ni nyevu kwa ratbatun min dhikri, wanakuwa ni wenye kunitaja. Hao ndio watakuwa ni wenye kupita katika sirat. Wa bidhalika qawluhu subhanahu wa ta'ala, na vile vile ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillah tatma'innul qulub, wale ambao kwamba wameamini, watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, wanapata sakina, wanapata itminan, wanapata utulivu, wanapata sakina bidhikrillah, wanapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wanaposikia kalamu Allah azza wa jalla, wanapoisoma Qur'an. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, hakika hii dhikrullahi subhanahu wa ta'ala inaleta itminan, utulivu. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Farawa Sa'id an Yazid an Qatada, Qatada Sa'id anapokea Qatada fi qawli, katika hii kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Qatada aliposikia alisema, yaqul sakantu ila dhikrillahi wasta'nastu bihi, hakika mimi nimepata utulivu kwa dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile nikaamiliana nao, wasta'nastu bihi. Waqila, inasemekana katika sighatu tamrid, lakin innahu unya bidhalika qulubul mu'minin, hakika hii bidhikrillah tatma'innu alqulub, unya bidhalika qulubul mu'minin, wale ambao kama wameamini. Kumbuka katika aya Allah subhanahu wa ta'ala, qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum. Maarabu wamemkujia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanasema qalat al-a'rabu amanna, tumeamini. Qul lam tu'minu, hamjaamini, walakin qulu aslamna, semeni aslamna, istaslamna billahi, tumejisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, hii inafarikisha baina mu'min na muslim. Kullu mu'minin muslimin wa laysa kullu muslimin mu'minin, kila mu'min anakuwa Muislamu, walaysa kullu muslimin mu'minin. Mtu anajisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini bado hii iman mpaka ingine anakuwa mu'min. Wa hakadha halu magarra. Wakadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema yukhatibu almu'minin, anakhutubia hao waumini, anawaambia wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Wala tahinu, wala msikue ni wenye kuchoka mkakata tamaa katika fi sabilillah, jihad fi sabilillah. Imma unafanya kitu fi sabilillah kisha ukawa wenye kukata tamaa. La taqnatu min rahmatillah wala tahzanu, wala msihuzunike, wa antumul a'laun, na nyinyi mko juu, mko katika hali ya juu ya kiwango ya juu.
In kuntum mu'minin. Lakini in ashartiyya inaingizwa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa sharti ya nini? Iwapo mtakuwa waumini. Wakadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema yote akiongelea huzn, wala waumini wasiwe ile huzn na humum. Faman ittabaa hudaya, iwapo umefuata njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, uongofu Allah subhanahu wa ta'ala, sunna bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hakuna khauf, hakuna kuogopa ile, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, basi khauf wala huzn hakuna. Fa ya ibadallah, inna albala walkarb min alimtihan yamtahinu Allahu biha abda, hakika hii balaa, majanga yote ambayo kwamba shida Muislamu anapata huwa ni katika mtihani ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anampatia mja wake. Wa huwa dalilun ala ma'iyati llahi wa mahabbatihi, na hii ni dalili ya kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna huyu mja, vile vile anampenda huyu mja. Katika hadith ilivyokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna 'idhama albala ma'a 'idhama aljaza, hakika ile majanga kubwa ambayo kwamba balaa kubwa, shida kubwa, ma'a 'idhama aljaza, Allah subhanahu wa ta'ala vile vile atalipa malipo ambayo kwamba ni ya kiwango cha juu. Wa inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum, aka Allah subhanahu wa ta'ala anapopenda qaum, Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni dalili ya Allah subhanahu wa ta'ala anampenda mja wake. Idha ahabba qauman ibtalahum, Allah subhanahu wa ta'ala anawapea mtihani. Faman radhiya, yule ambaye kwamba ataridhia kwa mtihani na atajua kwa Allah subhanahu wa ta'ala ini qadar ambayo kwamba imeandikwa, falahu ridha, Allah subhanahu wa ta'ala anamridhia vile vile anamfanyia urahisi. Wakadhalika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelea kusema waman sakhata falahu sakht, vile vile yule ambaye kwamba atakasirika atasema kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amenipa shida, kwa nini mimi peke yangu? Basi Allah subhanahu wa ta'ala anamkasirikia kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anampenda, ilhali yeye anafikiria visivyo, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kumkasirikia. Hii ni katika tukiangalia katika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anaenda hijra, walivyokuwa katika ghar, walivyokuwa katika pango, idh yaqulu li sahibihi man Abu Bakar, la tahzan inna Allaha ma'ana, haka usihuzunike, haka Allah subhanahu wa ta'ala ako pamoja na sisi katika shida ambazo kwamba tunapitia peleka Uislamu, kueneza Uislamu. Inna Allaha ma'ana, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ako na sisi. Idh huma fil ghari yaqulu li sahibihi la tahzan, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ako pamoja na sisi. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla, falaqad faza almuttaqun haythu yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala inna lilmuttaqina mafaza. Amma ba'd, kadhalika ayuha almuslimun, yanbaghi lilmuslim an yakuna mu'minun wa sabirun bil aqdari llahi almu'lima. Hii inapaswa kwa huyu Muislamu akuwe mu'min, vile vile amini al-imanu bil qadar. Imani ni sita, vile vile al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Iwapo mtu atakosa kutekeleza mojawapo imani, imani yake yote batil, haikubaliki katika Uislamu. Al-i'tiqad billah, hadha ma khassa bitawhid, hii inahusiana na tauhid. Iwapo Muislamu atakosa kuamini mojawapo ya qadar, mojawapo ya iman, zile iman, al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, zote iwapo atakosa moja, basi imani yake yote ijuzu. Sasa inapaswa kwa huyu Muislamu al-imanu bil qadar khairihi wa sharrihi, aamini na vile vile asubiri katika hii qadar ambayo kwamba al-aqdarillahi al-mu'lima. Kuna saa qadar Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria vitu mzuri, vile vile qadar ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala unaipata ugumu. Hii ni balaa ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekupea imtihani. Yote anataka kupea wewe mtihani kuona huyu mja wangu vipi, sayarji'u ilayya, atarudi kwangu ama atakuwa ni mwenye kulaumu, atasema kwa nini mimi ya Allah, kwa nini mimi? Fa idha alima al-abdu biyaqinin, iwapo mja atajua biyaqinin Anna rizqa maqsum, hakika hii riziki ni maqsum. Allah subhanahu wa ta'ala ampatia kila mtu riziki yake. Wa anna Allah huwa khaliqul kauni wa mudabbirah, Allah subhanahu wa ta'ala huyo ndo ameumba kila kitu, khaliqul kaun wa mudabbirahu bima fi, ameumba kila kitu ndani yake na ndo anaiendesha hii kaun. Fahinama yaktasibu rahatan wa tumanina wa anasan, na ndio hapa huyu mja anapata kupata rahatun nafsiya, anapata ile utulivu katika na tumanina. Walidhalika yaqulu Ali ibn Abi Talib, Ali ibn Abi Talib anaongelea riziki, anasema katika inna ma'al usri yusra, anasema falau anna al-uqula tajurru rizqan lakana ar-rizqu 'inda dhawil uqul. Ikiwepo Allah subhanahu wa ta'ala anapatia mja riziki kupitia akili yake, lakana ar-rizqu 'inda dhawil uqul, hii riziki ingekuwa basi ya watu ambao kwamba kuna akili, ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala intelligent, Allah subhanahu wa ta'ala angewapea wao riziki. Vile vile Imamu Shafi'i rahimahullah qaddasa Allahu ruhahu anasema law kana bilhiyali alghina lawajadtani binujumi aqtari samai ta'allaqi lakin man ruziqa alhija hurima alghina ضدان muftariqani ay tafarruqin wa min ad-dalili ala al-qada'i wa kaunihi bu'su al-labibi wa tibi 'ish al-ahmaq. Yeye mwenyewe anasema Imamu Shafi'i rahimahullah, law kana bilhiyali alghina lawajadtani, ikiwapo kuna hiyal ambao kwamba kuna ujanja ya kutafuta hii mali, la wajadtani binujumi aqtari samai ta'allaqi, yani anasema mngenipata niko huko juu ya nujum, nimening'inia huko juu, yani niko na mali kiwango nyingi. Ndio maana kila saa katika istighfar unasema la haula wala quwwata illa billah, hakuna ujanja na hakuna nguvu isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakin man ruziqa alhija hurima alghina. Imam Shafi'i anasema aghlabiyan man ruziqa alhija alaql, yule ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amempia akili, hurima alghina, aghlabiyan Allah subhanahu wa ta'ala anamharamishia mali. Diddani muftariqani ay tafarruqin, ni vitu mbili ambazo kwamba ni tofauti sana, ikhtilafu azi ikipatikana moja ipatikane aghlabiyan. Wa min ad-dalili ala al-qada'i wa kaunihi bu'su al-labibi wa tibi 'aish al-ahmaq. Ana nasema kuonesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko na qada wal qadar, ya kuonesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko bu'su al-labibi wa tibi 'aish al-ahmaq, yule ambaye kwamba ni labib, yule ambaye kwamba ni intelligent, ni clever, Allah subhanahu wa ta'ala amempea akili, Allah anamfanyia maisha yake na kwa dhayiq wa tibi aishi al-ahmaq, yule mtu ambaye kwamba ni mjinga, Allah subhanahu wa ta'ala anamfanyia maisha yake kwa rahisi. Logically, yule ambaye kwamba kuna akili anafaa kuwa na pesa, yule ambaye kwamba mali, yule ambaye kwamba hana akili. Lakini hii ni kuonesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko wa huwa mudabbirul kaun. Ikhwatul muslim fattaqullaha walja'u ilayhi wa tawakkalu alayhi. Ayuha almuslim, katika hii mawaqif, katika hii wakati turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad kana nabiyukum yuallimu ashabahu al-lujuu ila Allah 'inda al-kurub wa adamu al-istislam lil-ahzani wal-humum. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawahusia masahaba wake kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtegemea. Wama yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, wama yatawakkal ala Allah wama yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, wama yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Allah subhanahu wa ta'ala anakurahisishia mambo yako. Allah subhanahu wa ta'ala anakufungulia njia. Wa adamu alistislam lilahzani walhumum, na pia kujisalimisha, unasema huzuni imekuisha, umenyamaza. Na ndio maana mmoja akasema asbahtu kathratu samti hatta la a'lam hal matat kalimati am mittu ana. Huzuni imemjia, humum imemghumia mpaka anasema asbahtu, nimekuwa mwingi wa kunyamaza, hata la a'lam, mpaka sijui, hal matat kalimati, je ni kalimati zangu zimeisha, zimekufa, am mittu ana, ama mimi nimekufa. فعن عبد الرحمن بن أبي بكر إن أبي بكرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، katika hadithi ya Abdurrahman ibn Abi Bakr anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sema da'watul kurub, katika da'wa dua ambayo kama mja anaomba katika da'watul kurub, katika wakati wa majanga, Allahumma rahmatika arju fala takilni ila nafsi tarafata aini wa aslih li sha'ni kulluh la ilaha illa anta. Katika hii ni katika mojawapo za dua na nyingi ambazo kwamba ni katika dua ambazo kwamba zimepokelea ni katika za majanga na katika humum na katika huzn. Wakadhalika vile vile katika humum na huzn, kathratul qira'atul Qur'an, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Mja anafaa Zoesha kusoma Qur'an wakati wa kurub, wakati wa majanga, katika huzn. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifa. Hii Qur'an imeshukishwa hudan, vile vile ni uongofu wa shifa. Shifa inatibu jismian, mtu akisomewa ruqya, vile vile shifa ya humum pamoja na huzn. Mwanadamu anaposoma anapata ile itminan, anapata ile utulivu na anapata sakina, zote zinakuwa ni mwenye kumwendea. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ijalie Qur'an ikuwe rabia qulubina, ikuwe na sakina kwetu sisi. Ayuha almuslim, ala fasbira ala alhadathi aljalili wadawin jawaka bisabri aljamili wala ta'jaz fa in a'sarta yawma waqad aysarta az-zamana at-tawili wala tay'as fa inna al-ya'sa kufrun la'alla Allah yaghni min qalil wala tadhnun birabbika dhanna su'in fa inna Allah awla bil jamil wa inna al-'usra yatba'uhu yasarun wa qawlu Allahi asdaqu kulli qilin. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. رضى اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان، اللهم انصر المسلمين في كل مكان، اللهم كن معينا لهم. اللهم لا تدع لنا ذنبا في مقامنا هذا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. قوموا إلى الصلاة.
Ni Arqam Online TV, na hii Online TV tunajaribu kukuletea khutba za kila wiki, darsa za kila siku, na pia tu mawaidha tu, tuseme kama kuna muhadhara, kama kuna darsa na kama kuna khutba utazipokea hapa hapa kwa Arqam Online TV. Kumbuka support ama support us kwa kusubscribe kwa YouTube channel yetu Arqam Online TV, na pia utapata faida mingi sana, bali za faida ukishare, ukisambazia watu, pia wewe ni kana kwamba umefanya dawa na utapata ajira yako mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo ya Kiyama insha Allah. Na tunakutakia tu kila la kheri. Uzidi kuwa nasi, zidi kusupport, na pia kuna M-Pesa namba hapo, ukipenda tuma kakitu insha Allah, kusupport dawa si mbaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.